Na mtazamaji wa Supa TV, tupo na mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo alikuwepo uwanjani leo kuishuhudia timu yake ya Dar es Salaam Young Africans ikiondoka na ushindi wa goli 2-1. Mzee, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa. Oh, kwanza unaongea na bingwa ambaye mpaka sasa hivi anajulikana na CAF na FIFA. Kwa sababu nakwambia, kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukiangalia kwenye viwango vya CAF vya FIFA kwenye vilabu bora barani Afrika, Yanga yumo, Simba amemtoa. Kwa nini wamemtoa? Eh bwana, sio maneno yangu jamani. Juzi wakati wanacheza ile wanapanga ile ratiba ya klabu bingwa, CAF wenyewe wametoka kutangaza pale kwamba Simbilisi ndani ya misimu minne alikuwa anachukua ubingwa, kwamba alikuwa anaanzia robo finali. Lakini unaona msimu huo wamemtoa kule kutoka form 4 wamempromosha mpaka darasa la kwanza. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kama mimi ndo ningekuwa kiongozi wa ile timu, mimi nisingepeleka timu uwanjani. Yaani mimi nitoke form 4 nije niporomoke mpaka nianze darasa la kwanza. Kwa kweli wameangalia timu mbovu. Sasa unapiga mahesabu. Hivi siku ya leo Simbilisi angetokaje kwa mfano? Anakuja kucheza na mtu ambaye yupo kwenye ana beji ya FIFA, ana beji ya CAF, na kuja kucheza na mtu ambaye hana hata beji ya mjumbe. Unaona ni jinsi gani kwamba Simbilisi leo nilikuwa nakuja kucheza na sio na Simba, nilikuwa nakuja kucheza na EF. Tofauti ni kwamba ni EF lochangamka. Unanifunga kigoli kimoja alafu anajifanya anashangilia na anashamaliza mchezo. Unaona sasa, siku zote anakwambia ukiwa polini ukiugonga mzinga nyuki andaa mbio. Sasa kama huna mbio, kinachokukuta hapo ni balaa, utatoka na majipu kila mahali kwenye mwili. Sasa ndio kilichomtokea leo Simbilisi. Unaona bwana. Hey.
Moto alioonesha leo Dar es Salaam Young Africans, unaona kabisa ni moto mpaka mwisho wa msimu. Unbeaten iliyotokea msimu uliopita inarudi msimu huu.
Kwanza unavyozungumzia kwenye ligi, wao wenyewe wenye vilabu, kwanza hivyo vilabu vyote vya Tanzania wanaujua moto wa Yanga, wanaujua moto wa Mayele. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba sasa hivi mimi hawa nitakuwa nawapelekea moto, watakuwa waonani, bali moto sasa nawapelekea klabu bingwa. Yaani huku kwenye ligi kuu nawapelekea moshi mpaka sionane, ila kule kwenye klabu bingwa nawapelekea moto na utawaunguza kweli kweli, kwa sababu sasa hivi mimi makombe ya Tanzania nishachoka, yamejaa pale kwenye klabu ya Yanga mpaka kabati sasa nataka kuvunjika pale. Unaona bana. Kwa unaona juzi nimevunja mpaka rekodi, kombe nilobeba moja tu ni sawa sana makombe ambayo nimechukua ndani ya misimu tangia ligi hii imeanza, kombe moja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nishavunja rekodi. Sasa nataka kama nishavunja rekodi kuchukua kombe la Golden Denifu, yani ni madhahabu matupu. Kwa hiyo nataka nikavunja rekodi ya kwenda kubeba klabu bingwa, nataka nikavunja rekodi ya kwenda kubeba shirikisho. Uwezo ninao, nguvu ninazo, na ndio maana hata wao ambao tumepangwa nao washaanza kupata moto, kwa sababu nikiangalia jinsi ninavyoiangalia hii ratiba kwenye ligi, naanza na yule mshika pingo yule, naenda kumgaragaza Arusha pale. Nikitoka pale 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 kwenye uwanja ule ule na kwenda kukutana na yule alonisumbua kwenye fainali ya FA ambao si mwingine ni Coastal Union. Na yule nani mtoto yule nani yule sopu sabuni yule. Mimi nataka nikamuulize yale magoli alonifunga matatu siku ile yalikuwa ya ukinyemba au yalikuwa na kawaida? Kwa nakwenda kumpelekea moto pale pale Arusha. Nikirudi nakuja kumpasua pasua muuza lambalamba miaza mkola. Maana hawa Simbilisi mwenzake kashaiona huyo Azam Mkola, kashamuona mwenzake jinsi gani nilivyompasua pasua leo. Kwa nishampelekea salamu kwamba na yeye mwenyewe nikirudi huko Arusha nakuja na mgaragaza. Nikitoka hapo naangalia ratiba yangu kama tarehe ya kufika kule kupeleka moto kafu kule. Na kwenda kwenye klabu bingwa naenda na mgaragaza Sahara, na kija hapa na mgaragaza tena, na kuja kukutana na timu ambayo juzi juzi wametoka kucheza na Simbilisi. Kwa sababu unaona unavyokwenda kuandaa kikosi kwenye michuano ya klabu bingwa, chukua timu ya kuangalia kikosi ambao unachukua bingwa wa nchi. Kama unavyoona nilivyofanya mimi, nimechukua timu ya Uganda ambao ni bingwa wa Uganda. Lakini wale wenzetu sisi tulikuwa tunaangalia kikosi kujipima na bingwa kule. Wenzetu wanataka kuwafurahisha mashabiki. Mwisho wa siku sasa unaona wamechukua waimba kwaya, mwisho wa siku wamemkanda goli mbili, wakajisifu wana kikosi bora. Sasa mimi nilifunga goli mbili na bingwa mwenzangu, yeye akashinda kwa wale waimba kwaya, akatupigia kelele. Sasa na mimi nikamwambia aona cheche, wewe umepiga na waimba kwaya, nitakuja kukuonyesha kwenye ngao ya jamii. Akawabi babu, unaona kifurufumbi nilichompelekea ndani huko. Ye mwenyewe ana kawimbo kake kala anasemaga hawaamini macho yao, hawaamini. Na sisi niko kwa tumjibu, wamekodoa macho kodo, wanakodoa kodo kodo kodo. Baba hamna Simbilisi ndani, wote washakimbia.
Nikushukuru sana Simbilisi wote wamekimbia baada ya ushindi ambao Dar es Salaam Young Africans wameweza kuupata siku ya leo.
Bora poa poa.
Hii ni Supa TV, bado tunakupa mwendelezo wa matukio matamu.